Karibu tena kwenye Mambo 10, ni kujuze yale ambayo yaliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga, mchezo ambao uliweza kuweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Maanake ni kwamba Yanga, JKT pamoja na Yanga waliweza kuweza kugawana alama kwenye mchezo huo. Yapi yaliweza kuweza kujitokeza? Mambo 10 na kufahamisha hapa. Karibu sana, ungana na mimi nikukumbushe pia tiketi yako ya kuweza kuendelea kuweza kufahamu mengi zaidi ni kujiunga kwa ku subscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakifikiwa nazo taarifa mbalimbali kwa urahisi zaidi. Twitter pamoja na Instagram yangu unaweza kuweza kunifuata mimi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOY EVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Mambo 10 kwa msaada zaidi wa maandishi ya Farhan Kigamu Junior ambayo yanasogezwa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mchezo wa Yanga dhidi JKT dhidi ya Yanga. Bado naendelea kuweza kufuatilia. Jambo la kwanza, bahati njema ya Jack Grealish kwenye viatu vyake chakavu, lakini ndio natafakari bahati mbaya ya golikipa Abdulrahman Mohamed dhidi ya Yanga. Ni siku mpya na mwendelezo wake wa mabao ya utata, lakini pia uzembe ule ule ambao aliweza kuweza kuonyesha golikipa wa kikosi cha JKT Tanzania baada ya yeye kuweza kufungwa bao ama baada ya Yanga kuweza kusawazisha, alionekana kuweza kufungwa goli la kizembe, lakini pia baadhi ya makosa ambayo alikuwa akiyatengeneza katika eneo lao la nyuma ama yale ambayo yalikuwa akijitokeza kwenye eneo la nyuma kwenye kikosi cha JKT Tanzania na kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika. Jambo la pili ni Haruna Niyonzima, na bado nalitafuta daftari langu la geography, mkiliona nipeni nipitie baadhi ya notes pamoja na nadharia kuwa Afrika na Amerika ya Kusini yalikuwa ni bara moja. Nataka nione Gisenyi anapotokea Haruna Niyonzima kama haikuwa karibu na Brazil. Achana na utulivu wake, bali ule upishi wa semi volley, spinning ball ni mtu kabisa, mtu na nusu, naweza kusema hivyo kwa kile ambacho ameendelea. Niyonzima ameendelea kuthibitisha kwamba yeye Yanga hayuko kwa bahati mbaya na kile ambacho anakifanya katika kikosi cha Yanga, pasi zake za uhakika, huyu ndo engine ya timu Yanga. Inaamriwa ama Niyonzima ndiye ambaye anaamua Yanga ichezaje kwenye mchezo, na pale ambapo Haruna Niyonzima anatoka ama baada ya Haruna Niyonzima, unaona kabisa kwamba timu ilishuka kidogo ama timu ilianza kucheza tofauti na alivyokuwa yuko Haruna Niyonzima ndani ya kikosi. Yeye ndiye ambaye anaichezesha timu, yeye ndiye ambaye ana uwezo pia wa kuweza kupiga pasi za mwisho, yeye ndiye ambaye anaweza kuweza kuhamasisha wenzake, na yeye ndiye ambaye anaweza kuweza kufanya maamuzi ambayo pengine Kevin Patrick Yondani angechelewa kidogo kuweza kuyafanya. Jambo la tatu ni kuhusiana na kile ambacho pia nimekiona, bado na kisubiri kiti nikae niwike kama jogoo ili wahenga wanisikie kuhusu yule Michael Aidan aliutuletea mabao ya Nou Camp, Santiago Bernabeu, pale Jamhuri Dodoma. Goli moja bora kutoka kwa mchezaji bora, alitoa jasho lake nyuma ya mpira na akili yake mbele ya mpira, bao ambalo alilifunga Michael Aidan dakika 36 tu ya mchezo, baada ya makosa ambayo yalifanywa kwenye safu ya ulinzi ya Yanga, na aliweza kuweza kuzamisha mpira na alipiga shuti kali nje ya 18 ambalo limshinda kabisa Metacha Mnata. Alishuhudia nyavu zikitikisika katika uwanja wa Jamhuri. Mabao kama haya yanafungwa Santiago Bernabeu na Ukempo na viwanja vingine vikubwa, lakini tuliweza kuweza kushuhudia katika dimba la Jamhuri tena nchini Tanzania pale makao makuu ya serikali jijini Dodoma. Jambo la nne ni kuhusiana na mabadiliko ambayo Yanga waliyafanya. Sabu ya Deus Kaseke ni mechi ya pili ambayo naweza kusema kwamba alitoka Deus Kaseke alafu akaingia Yipe. Bado nawaza lini tutampa heshima yake mtoto wa Mbeya, nguvu yake kwenye kukaba na uwezo wake wa kuchezesha timu. Mara nyingi timu inakufa pale ambapo anakuwa ametoka. Mabadiliko ambayo Yanga wamekuwa wakiyafanya kwa michezo hii miwili, kwa maana mchezo uliopita na mchezo wa siku ya jana ya kwanza kuweza kumtoa Deus Kaseke na kumwingiza Yipe Jemen, ni aina ya mchezaji ambaye anachelewa, kwa maana ana delay pia kwenye kufanya maamuzi, lakini unapokuwa na aina ya mchezaji kama Deus Kaseke unaifanya timu iweze kucheza kwa kasi zaidi, tofauti na timu ambapo ndani anakuwepo Yipe Jemen na timu inakuwa nzito hata kwenye kutembea, lakini pia timu inakuwa nzito kwenye kuweza kutengeneza mashambulizi na timu inakuwa nzito kwenye kuweza kumalizia. Kwa hiyo bado nafikiri kuna takiwa kocha kuweza kutazama hili kuhusiana na baadhi ya mabadiliko ambayo amekuwa akiyafanya. Jambo la tano ni kocha Abdallah Bares ambaye kwenye kipindi cha pili aliweza kuweza kuelewa Yanga na walikuja na kuweza kuwashambulia sana, na pia mashambulizi ambayo walikuwa wanayafanya JKT Tanzania bado alishindwa ama ilishindikana kuweza kumwelewa alikosaje kutumia udhaifu wa Yanga walipokuwa hawana mpira na walikuwa na mstari dhaifu wananchi kwenye sehemu yao ama katika eneo la kiungo pale wakati mwingine, lakini pia katika eneo la nyuma kwenye makosa ambayo yalikuwa yakifanywa zaidi kule katika upande wa nyuma. Jambo la sita ni kuhusiana na Abdallah Waziri, beki ambaye ni mlinzi niseme kutoka kwenye kikosi cha JKT Tanzania, alivuja jasho sana kwenye mchezo wa siku ya jana na kutuliza sana pressure. Yule alipambana sana, yule aliwapa uhai sana kikosi cha JKT Tanzania katika eneo la beki. Abdallah Waziri ndiye ambaye alikuwa na plan B ya kuweza kuingiza watu wagumu. Yanga iliweza kumtesa baadaye mwishoni, ama kile ambacho kilikuwa kinaelekea kuweza kufanyika wakati wa mwisho mwisho ama wakati wa dakika za lala salama. Jambo la saba ni Mohamed Rashid ambaye bado namtazama ubora wake na anaweza kusema kwamba arejee kwenye ubora wake. Hawa JKT wanakaa sana chini kisha mpira mirefu pembeni au counter attack ambazo zilikuwa zinaweza kuweza kufanyika. Mao angekuwa yule wa Prisons nadhani angetamba sana. Mchezo unamhitaji zaidi yeye ama mchezo ulimhitaji zaidi yeye, lakini kidogo kasi yake haikuwa nzuri sana kwa Mohamed Rashid ambaye wakati akitumikia kikosi cha Tanzania Prisons alikuwa moto sana. Jambo la nane ni Kevin Nashon. Naweza kusema kwamba bado namwaza sana kijana huyu, na nachukua leso yangu na kuweza kufuta miwani yangu. Atachukua mpira na kuweza kusambaza. Aliweza kuweza kutinga uvunguni na kakaba, lakini ni mvulana mmoja kwenye kundi la wanaume. Naendelea kuweza kumfuatilia vyema kuweza kufahamu yale ambayo ataendelea kuweza kuyafanya ama yale ambayo ataendelea kuweza kuyapigania katika kikosi chake cha JKT Tanzania pengine kwa misimu mingi zaidi, na tarajia kuweza kuendelea kumwona hapo. Jambo la tisa, bado ni namwaza mwalimu wangu wa Kiingereza na lile swali lake la not only but also. Basi naweza kusema kwamba Lamine Moro is not only a footballer but also the new Bruce Lee. Naweza kusema hivyo kwa tukio ambalo liweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo huo ama kile ambacho kiliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga, dhidi ya JKT Tanzania ambao Walikuwa wenyeji kwenye mchezo ule ama kwenye mechi hiyo. Jambo la 10 ni David Molinga Falcao. Bado sina uhakika sana ni kwa nini pengine mabadiliko haya kocha amekuwa akiyafanya, na imani kwamba kuna watu ambao ni wepesi zaidi katika eneo la ushambuliaji angeweza kuweza kuwatumia na timu ingekuwa na uhai zaidi, tofauti na ambapo anakuwa ameingia mtu kama David Molinga Falcao, licha ya kuweza kuanzia benchi, lakini hata pale ambapo anakuwa ameingia umuhimu wake bado hauonekani sana ama hakuwa na umuhimu mkubwa. Cha zaidi ni kwamba alikuja kuanza kuvuruga mipango katika safu ya ushambuliaji, na baadaye timu tuliona kabisa ilipunguza makali katika kuweza kushambulia. Mambo 10 ambayo niliweza kuweza kuyaona kwenye mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya kikosi cha Yanga, na hii ni kwa msaada mkubwa sana wa Farhan Hamu Junior. La kwako ni lipi? Yaandike maoni yako, unazungumziaje kuhusiana na yale ambayo nimeweza kuweza kuyazungumza? Unaungana mkono na mimi ama